Habari ya leo, ninawasalimu kupitia salamu zote za Chadema. Jina langu ni Benjamin Zenobi Elias Mizengo, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Rukwa, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti katika mtaa wa Momoka, kata ya Sumbawanga. Kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakifanyika hapa katikati ambayo tumekuwa hatuyaelewi na yamekuwa yakija ghafla, yamekuwa yakija bila taarifa. La kwanza lilianza swala la barua ya utambulisho kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu. Of course hatukujua kama kuna masuala ya passport size, na kwenye kanuni na miongozo masuala ya picha ya passport size hayapo. Lakini yote kwa yote tumejitahidi, tumechukua fomu na wajumbe wetu wote wamechukua fomu katika kata nzima ambayo mimi ninatoka na katika kata zingine katika jimbo la Sumbawanga mjini. Lakini kadiri tunavyozidi kuendelea na zoezi, hatimaye tumeanza masuala ya urudishaji wa fomu. Imetokea sintofahamu mara baada ya kuanza kutaka kuomba ile nakala ambayo tunatakiwa turudishiwe kwa mujibu wa mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Sasa tunaomba kujua mambo haya yanakuja kwa sababu gani na kwa nini yanakuja ghafla? Yanakuwa yana lengo gani? Je, yanakuja kwa bahati mbaya au kwa makusudi? Kwa sababu kuna watu ambao walichukua fomu zao wakazijaza, wakarejesha, kisha wakasafiri, wakaondoka kwa sababu mbalimbali, kwa dharura mbalimbali, ili kujipa muda baadaye waje waendelee na zoezi la kampeni. Lakini leo tunapata taarifa ghafla saa 8 leo tarehe 31 kwamba zinahitajika passport size. Je, hizi passport size zisipoletwa itakuwa ni kigezo cha kuondolewa au vipi? Je, ni mtego ambao tunategewa baadhi ya vyama vya siasa au ni vipi? Haya majibu tunahitaji kuyapata kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Sumbawanga mjini. Lakini kama haitoshi, tungepata majibu haya kwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Mchengerwa. Mambo haya yanafanyika hivi kwa nini? Je, ni jimbo la Sumbawanga mjini peke yake au ni nchi nzima mambo haya yanafanyika? Na je, yana lengo gani? Je, itakuwa ni kigezo cha watu kuenguliwa au namna gani? Maana tunaona mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ni kana kwamba yanafanyika tu kwa ajili ya kutukomoa chama cha Chadema. Tafadhali tunaomba tupate majibu, tujue mambo haya yanafanyika kwa lengo gani. Hilo ndio lengo ambalo limenifanya niseme na Watanzania kwa muda huu. Asante.